Haji Manara leo ameachia picha akiwa amefunga ndoa na mwanadada Zailisa ambaye wiki iliyopita siku ya Alhamis alimvisha pete katika ukumbi wa The Superdome pale Masaki na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali wa filamu, Bongo Flava, watu mashuhuri na watu wengine kibao ambao walikuwepo pale Masaki. Sasa baada tu ya tukio lile, Dulla Makabila naye hakuwa nyuma, kwani akaamua aachie wimbo maalum kabisa wa kumpa ruksa mke wake wa zamani Bibi Zailisa kwamba afurahi au vipi. Sasa baada ya kuachia tu wimbo, maneno yakawa mengi sana kwa kile ambacho Dulla amekiimba humo ndani, kwani alionekana kama anatoa kejeli hivi, ingawa haikwenda direct kwamba anamlenga nani, lakini wengi tu wakawa wanajua kwamba hili ni dongo la mwanadada Zailisa au vipi. Sasa kulikuwa kuna taarifa kwamba Dulla Makabila ameitwa polisi, of course, na leo alienda kuripoti polisi, na waandishi wa habari walikuwa wengi sana pale, wakamuuliza maswali mengi sana Dulla Makabila na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa Dulla anasema kwamba Haji Manara ndiye alienda kushtaki polisi, lakini Haji kupitia katika interview ambayo alifanya na media yake Manara TV alikanusha kwamba yeye hajamshtaki Dulla Makabila, kwani alichokifanya Dulla Makabila ndicho kilichopelekea yeye kuitwa polisi au vipi. Kupitia katika page ya Instagram ya Dulla Makabila akaamua afunguke baada ya kuona hiyo interview na kusema kwamba sema, nimegundua wewe mzee mnafiki sana, unaongea mkavu kabisa, yani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kushtaki, alafu umejichanganya, unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema haujanipeleka polisi, baada ya kuona Watanzania wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yao yapo kwangu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sikuogopi wewe, najua haki yangu na najua nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli, Watanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndio umekimbilia polisi kulalamika, ila umebadilisha dakika za mwisho ionekane sio wewe. Na wewe kinachokuchanganya, haujawahi kushindwa vita, na vita zako zote huwa unawataki watu ambao wanaogopa kujishushia heshima zao. Ila mimi sikuogopi, unavyotaka nataka, kama vipi nipeleke tena huko, nipo tayari, ila sio unakaa unajisafisha kwa wananchi waonekane mwema. Kama nakukera sana, nenda mahakamani. Aliandika hivyo Dulla Makabila akimjibu Haji Manara baada ya hiyo interview ambayo amefanya, akikanusha kwamba yeye hajampeleka Dulla Makabila polisi.